Tuna tatizo la mtandao. Hapo ulipo saizi ukiangalia simu yako itakwambia no service. Mkuu, naomba kupitia watu wa TCRA ufanye namna yoyote, kwa sababu tulishaanza jitihada kuongea nao na walikuja, lakini bado hatuoni matokeo yale. Tulipo hapa hatuwezi kufanya mawasiliano yoyote. Kama una shida ya mawasiliano, utakwenda kusimama sehemu ambayo pengine kidogo mtandao unakamata, na eneo hilo unapoenda kusimama, kama una siri mkuu, hautakiwi kuzungumza mpaka usubiri watu waondoke, na kama unataka watu waondoke labda saa 8 za usiku. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipata. Wengine tunaweza kuwa nazungumza kule, vijana anataka kuongea na mai wake, hawezi kuongea, ataongeaje na watu wako pale? Kwa hiyo ni changamoto ambayo imeendelea kuwepo kwenye eneo letu, na sisi tunaamini kupitia nafasi yako basi mambo mengine haya yataenda vizuri.
Ni ngumu juu ya mtandao kijiji cha Mlungu. Ina maana kwa mfano kama mimi nina watoto watatu sekondari wanasoma. Ukiwa una shida inashindikana mpaka uende unakopatikana mtandao. Hivi vitu hatukipiga kwamba nimtafute mtoto wangu uwezo kumpata, au mwalimu wa sekondari wa pale Miyombweni uwezo kumpata. Nina watoto wengine, mmoja yupo Arusha, mwingine yupo Tanga. Kwa yani tunahangaika juu ya mtandao. Ni ngumu kwa kweli. Yaani tulikuwa tunaomba tungesaidiwa juu ya mtandao, ingekuwa nafuu.
Kwa jina naitwa Angel Venance, ni mkazi wa kijiji cha Mlungu. Kiujumla swala la mtandao limekuwa ni changamoto sana. Ni pale ambapo unakuta labda kuna shida, unatamani uwasiliane na mtu lakini unakuta mtandao hamna, kuna matatizo. Kwa unakuta yani shida, yani kuna changamoto kubwa sana.
Kweli kuhusu mtandao, kwa kweli tuna shida kubwa sana kwa kijiji chetu hiki. Unaweza ukawa una shida na ndugu yako anakaa sehemu mbalimbali, tumesambaratika sehemu mbalimbali tuliohamishwa. Kwa mfano kijiji cha hiki jirani cha Msangaji tulihamishwa, kwa hiyo wenzetu wamehamia sehemu mbalimbali kwa kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa umenani mwenzako amepatiwa tatizo kule, kuacha ukupate wewe upate taarifa, yani huwa tunapata tabu sana juu ya mtandao. Mtandao kwa kweli tunapata shida, tuna shida kubwa sana.
Kwa majina naitwa Stipe Benito Wae, ni mkazi wa kijiji cha Mlungu. Shida ninayoipata mawasiliano Mlungu, kutokuwa na muunganiko na vijiji vya jirani. Hatuna mahusiano mazuri kwa sababu ya changamoto ya mtandao. Inatuathiri kwa asilimia kubwa. Mfano kama wakulima, wafugaji, pindi wanapotaka kufanya biashara inashindikana. Hatuna mawasiliano kabisa. Hapa tulipo juu hapa kidogo unaweza kupata mawasiliano, lakini sehemu yani kilomita nyingi za mraba hamna mtandao, hatupati.
Fuatilie hapa kuna mnara unaletwa, na nitaandika barua maalum kwa Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye. Kama haipo kwenye mpango, tutaandika barua ili tupate mnara hapa kupitia UCSAF. Tupate mnara mzuri kabisa, ili tukijenga mnara tunajua kichuo na wenyewe utapata mtandao. Kwa sababu watu wanataka tumie WhatsApp call, unaendeleaje? Niko hapa. Umeoga? Sijaoga. Kwa hiyo tutarekebisha swala la mnara hapa Mlungu, na lazima mtandao utapatikana. Unajua hamna tabu kama ndo mtu ambaye ulikuwa unamtafuta siku zote, afu ndo anapiga siku hiyo kama zali la mentali, afu mtandao unakata chwa.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.